Wanazo. Naam, kipenga cha mwamuzi Heri Sasindo kinaashiria kwamba dakika 45 mchezo wa mwisho wa ligi kuu kati ya Yanga dhidi ya Azam, mara baada ya ile mipambano, ingekuwa kwenye ndondi unasema mipambano ya utangulizi. Medunda pasi na mwenyewe Shabani Idd Chilunda, cheza 1-2 maridadi ile na Yahya Zayd. Yahya anaingia nako Yahya Zayd, mapema mapema tu asubuhi. Hii ni asubuhi mno, asubuhi sana tu kiasi kwamba unaweza hata ukala daku, maana hapajapambazuka vizuri.
Bonge la bao, moja bao zuri kabisa la ufundi ambao anafunga Yahya Zayd. Unaona anaondoka na upiga mpira, unaona jinsi alivyokwenda nao kamba, kaingia ndani ya box, alafu jinsi alivyofanya akatupia volley ile. Anauchopu ule mpira pembeni. Anaupiga na unaona ubapa ule out ile, na inakwenda moja kwa moja inamshinda mlinda mlango anaitazama na inakwenda ndani ya wavu. Moja goli zuri, moja goli zuri kabisa. Ufundi ambao ametumia zaidi, unaona jinsi ambavyo ametumia, yani ule ni ufundi wake, jinsi alivyofanya na mbinu aliyoitumia. Wana zile pasi fupi za chini, pasi ndefu pia. Wakati wanaweza namna kutawanya, anatumia sana wing katika kufungua.
Bruce Kangwa anajaza mjini kule, bado nafasi nyingine tena. Yahya Zayd au hata kuondoka na mpira.
Na mpaka wakati anaonekana kung'aa kwa sababu jinsi unaona na amekuwa yuko vizuri, ni sharp shooter kwa sababu anapokuwa na mipira inadondoka ndani ya box huwa yuko haraka sana namna anavyokuwa anapiga. Anaonekana mchezaji ambaye yuko makini.
Maka Pius kapoteza Domayo, Yahya Zayd, Yahya, goal kick.
Amekuwa fundi mzuri hii leo, jinsi ambavyo unaona Yahya Zayd anapopiga mipira yake ni vipimo. Yaani unaona kabisa kipimo kile kilikuwa kinakwenda kipimo kingine kile cha pembeni kwenye post ile. Lakini safari hii kimekataa. Mmoja kati ya walinzi wazuri ambao kwa makini imara na amekuwa akicheza vizuri kwa kutumia maarifa katika ukabaji wake.
Mateo Anton jana, ambaye mchezo uliopita alifunga moja ya goli zuri. Ukiangalia unasema do, alikuwa wapi msimu mzima? Na anapiga kona yeye mwenyewe Mateo Anthony Simon, jaza ndani kule, Kesi, goal kick.
Alihitaji utulivu Kesi pale, alicheza kama beki kweli kweli.
Hassan Kesi, cheza uzuri kwa Mateo Anton. Mateo
Alikuwa katika nafasi nzuri, anasikitika kwa sababu amepoteza nafasi. Amejaribu kuitumia nafasi kwa wakati, ingawaje namna lengo lake halikwenda katika lango, lakini alikaa na alipata pasi nzuri kutoka kwa Kesi. Naona mlinda mlango alikuwa ameifuata Barola, lakini pia naye alikuwa amempita, lakini ilikuwa ni moja kati ya shambulizi zuri ambalo Yanga amefanya katika lango la Azam.
kajitangulizia ile, twende kisimani, ile imekuwa ndefu sana. Maka Edward wanaona na uzuri na Gadiel Michael, Pius Buswita, Gadiel Michael tena tamwaga maji, ka uzuri beki Sebo Shishimbi, goal kick.
Moja jaribio zuri wanafanya Yanga, unaona Shishimbi anatengenezwa mpira, anakutana nao kwenye njia katika D ile nje kidogo pembeni, anapiga shuti ambao linalenga. Unaona jinsi ambavyo alikuwa amepiga, limejikunjua mkwaju ule, jinsi ambavyo umekwenda kwa babatiza na Shishimbi akenda amekutana nao piga, lakini ukawa umekatika. Lakini ilikuwa moja ya jaribio ambalo amelifanya. Unaona hata benchi la ufundi, unaona meneja wa Yanga Hafidhi alikuwa ametikisika na kocha msaidizi wa Azam
Yuko Domayo pamoja na Bruce Kangwa. Domayo piga moja kwa moja, anaipangua uzuri, bado Bruce anairejesha tena ndani. Mwamuzi anamwambia weka chini upige. Papy Kabamba Shishimbi, Gadiel Michael amepanda mbele sasa, kajitangulizia moja maridadi, jaza nyingine Gadiel, ka uzuri ya Gray Morris. Kesi bado imekuwa ni papatu papatu tu, hakuna mpigaji mwenyewe. Mateo Anton amerejesha ndani, Chirwa, goal kick na yupo chini.
alifanya jaribio zuri, Chirwa akagonga kichwa kizuri kile grassing header ile, Kichwa cha kukata kile cha pembeni, jinsi ambavyo alikuwa amekigonga mbele ya walinzi wa Azam, kilikuwa ni kichwa matata, ingawaje hakiulenga lango kwenda pembeni, naye akawa amekwenda chini, bila shaka amepata maumivu.
Aligongana na Agrey Morris akiwa hewani. Agrey anamwambia pole, mwana naye anajishika. Bila shaka wana yao mashabiki wa Yanga, kuna ujumbe bila shaka unapelekwa pahala.
Kitafakari.
Cheza maridadi sana Yahya Zayd. Alifinya kidogo kwanza, alafu ndo akapiga. Washishimbi sasa hivi vya kawaida.
Viudambwe udambwe hivyo, moja ya vitu ambavyo vilikuwa vimeonekana katika mchezo. Unaona yeah.
Hii ndio Abdallah Haji Shaibu na yeye
Pale alipokaba akakokota, alafu akapasia vitendo kwamba hapa ulifanya hivi, hapa ulifanya, ndicho anachofanya Nsajigwa.
Maka Edward Papy Kabamba Tshishimbi. Na dakika 45 zimemalizika mchezo kati ya Yanga dhidi ya Azam. Azam wakienda kupumzika na goli lao moja ambalo lina siliba siliba ile nafasi yao ya pili kwamba wanajimilikisha,
Bado dakika 45 zikiwa zimekatika za awali, pengine zijazo ndio zinaweza zikatoa maamuzi.
ambao wamekwenda kupumzika na goli lao moja. Takwimu kwa dakika 45, mashuti ambayo yameona lango ni mawili kwa Azam. Yanga hawajafanikiwa kupiga ambalo golikipa alitaabika nalo. Yalokwenda nje ni 6-3, kona Yanga akipiga moja, Azam akipiga mbili. Madhambi Yanga akifanya mara 8, 14 akifanya Azam kuotea mara moja kwa kila timu. Kadi moja imetoka ya njano kwa Yanga ikienda kwa Kamusoko, hakuna kadi nyekundu. Azam akiongoza kwa umiliki wa mpira asilimia 55 dhidi ya 45 za klabu ya Yanga kwa dakika 45 za mtanange huu. Dakika 45 zikimalizika, Yanga 0 Azam goli 1. Heri Sasi, kipenga chake kinaashiria kwamba kabumbu limeanza kipindi cha pili. Yanga dhidi ya Azam ambao tayari wana goli moja. Mwimbi balisha mpira ule kwa Kesi, pasi yake imeishia njiani, ambao kabla ya kumiliki mpira umemzuia mtu Salum Abubakar, na anapiga mwenyewe Hassan Hamisi Ramadhani Kesi, jaza ndani kule, amejifunga katika mazingira ya kustajabisha hivi. Abdallah Kheri Sebo amedive kabisa kichwa cha mkizi na anaisawazishia Yanga.
Ameisawazishia Yanga, amepiga ile diving header ya kuokoa mpira, lakini kinyume, ikawa ni kinyume, akaujaza mpira ndani ya wavu na kuiandikia Yanga bao la kusawazisha, na ile ni shuti ambayo ilikuwa imepigwa na Hassan Kesi
Ndio faulu ambayo ilitokea
na ikenda kusababisha bao. Unaona jinsi ambavyo alikwenda ule mpira alivyogonga
kwa namna alivyovuka ile heda.
kwa diving header ile, kichwa cha kudive kile cha kuchupa.
Bahati mbaya tu kajifunga yeye, lakini ingekuwa goli zuri kweli kweli.
Nzuri kama angekuwa anafanya mashambulizi upande upinzani
Anafunga upande wa pili na
zie, yani wako wawili wanawachuza
tuone Gadiel Kauzuri, goalkeeper Razak Abalora. Tshishimbi mazuia Salum Abubakar, alamika wachezaji wa Azam.
gia kufuata ule mpira. Kumekuwa na hali yani kwamba kulikuwa na nia, kunaonekana kuna nia ya kucheza faulo, ndio ambayo inawafanya sasa
Jaza juu juu, gonga kichwa kile kinakwenda nje. Shabani Idi Chilunda, Idi Kipagwile, Abdul Haji, Himid Mao, Idi Yahya Zayd, tafuta tena Idi Kipagwile, Idi jaza ndani kule, nafasi ile, Shabani Idi Chilunda, Shabani Idi Chilunda anaiandikia Azam goli la pili na anazidi kuisiliba Azam kwenye nafasi ya pili, japo dakika 90 hazijamalizika.
anafunga bao zuri, anapiga ile bicycle kick Mkasi ule wengine wanasema vijana mtaani unajaa ndani ya wavu wa Yanga. Unaona jinsi ambavyo leo bicycle kick inaweza likawa ni bao la ligi lile. Moja ya bao zuri tunashuhudia katika mechi ya mwisho ya msimu. Bicycle kick inakwenda kuja ndani ya wavu wa Yanga.
Magoli kama haya wanafunga Ronaldo, Gareth Bale, ndio magoli yao haya. Kwenye VPLC mara nyingi unaweza kuona hivi.
Kwa kweli limeleta thamani ya mchezo na jinsi ambavyo ilivyo. Kwa kweli ni mchezo unaona kabisa wa ushindani, maanake mechi hii ya leo ya Yanga na Azam ni kama fainali kwa upande wao.
Idi Kipagwile, Abdul kajitengenezea mwenyewe. Abdul Haji jaza ndani kule, manusura imkute yule yule. Himid Mao mabatizo bado karejeshwa tena, amenyanyua daruga lile Abdallah Haji Shaibu. Sasa analalamikaje kwamba haijampata?
Kiki kimemtokea. Sasa jinsi ilivyo kwamba unaona Himidi alikuwa ni mguu umeinuka kwa kweli. Mguu umeinuka na hata unavyoona
Na mkono pia uligonga,
tena ni daruga ya juu ilikuwa ni hatari kwa sababu jinsi ambavyo ilikuwa inaonekana inakwenda kwenye uso wa Himidi.
piga gonga. Lakini pia yuko Frank Raymond Domayo, wako watatu. Idi babatiza, aondosha Mateo, amejitega mwenyewe Yahya Zayd kwa bahati mbaya achelewe kujitangulizia mwenyewe. Idi, haya, Yahya Zayd jaza ndani kule, Yahya nafasi ile kwa goli la tatu, goli la tatu, hatimaye hatimaye, mara baada ya maneno mengi ya miaka mingi kwamba Salum Abubakar Sure Boy huwa hawafungi Yanga, leo kafunga.
Kawafunga. Kosa anayofanya walinzi wa Yanga ni kuruhusu mashambulizi ya pembeni. Unaona kabisa cross toka ameingia Kipagwile jinsi ambavyo anatengeneza anatangulia, kwani kwa kweli ameichangamsha Azam katika upande wa wingi ya kulia na wamekuwa wakipita sana, na jinsi wanavyokwenda sasa hivi wanavyoshirikiana na Zayd, unaona jinsi ambavyo mara kwa mara wanapita kulia. Wanapita kulia. Sasa hii na walinzi wa Yanga wamekuwa wazito katika kudhibiti cross zile jalo zinatoka wingi ya kulia zinapita katika miguu yao pasipo kudhibitiwa, na hii inawapa nafasi Azam wanaandika bao zuri. Salum Abubakar Sure Boy Junior
Sasa maneno yale yataisha. Idi ndosha Himidi, mwamuzi kaacha advantage kwa Idi Kipagwile. Shabani Idi Chilunda kaiomba juu kule, imemkuta ndiyo Chilunda na gani
amechelewa maamuzi, alikuwa katika eneo zuri, lakini maamuzi ile time and space ndio ambayo, kwa hiyo space ameipata, lakini muda ule hakuutumia. Naona jinsi ilivyo.
alituliza kabisa.
Walichelewa kwa sababu alichotaka yeye ni kupiga chenga na beki alichokwenda kisaikolojia alishabaini huyu kile atakachokifanya kama sikupiga atafanya kufinya, na ndicho alichokiona mengi, kwa sababu cross hazipiti.
Kufinya anasema. Idi Kipagwile, Shabani Idi Chilunda, Chilunda
Wanamtesa sana Kabwili. Mwili wake unaruhusu. Kwa hiyo jinsi anavyokwenda atafika mahala anaweza kuja kuwa ni mmoja kati ya magolikipa imara. Unaona jinsi alivyokwenda na ule mpira.
ya Yanga. Idi adhibitiwa. Kesi kaamua kuongeza kasi ye mwenyewe. Kesi kasi, kazi bure imekuwa. Natamani kusema jambo, anaambiwa wewe ndio umetoa. Idi kusogea sogea, penyezo maridadi ile Hassan Kesi, Kesi ingiza ndani huku na iwai ya Balora
Lakini pia nao ulikuwa ni huo huo kama lilivyotaka kuwa goli. Unaona unatazama, unaona jinsi ambavyo ilivyokuwa. Ilikuwa goli lingine lile.
angejifunga tena.
Yani lingekuwa goli lingine tena la lawama. Ingine kutengeneza mashambulizi ndani ya box inakuwa shida, kwa inapigwa nje, mashuti ya mbali wakati mwingine ambayo yanakuwa na madhara.
Yanakuwa yanaleta madhara au yanakuwa yanaleta faida kwa timu pinzani.
Mwashuya jaza ndani kwa lango la timu ya Azam, unamtoka mwamuzi anasema ni foul, akifanyiwa Razak Abalora.
Box dogo lile ambalo linamruhusu kwamba ndio wanasema eneo lake. Naona jinsi alivyo akenda akakutana mgongano ule. Kwa hiyo alikuwa tayari ni makosa. Kwa amekutana na Tabani Kamuso, kwa alikuwa ameruka naye akamekwenda vile vile.
Pigwa kona chini chini, Shishimbi kona. Mabeki wa Azam walikuwa wanasubiria mpira utoke ambao ulikuwa hautoki.
Hautoki na kwamba tayari walikwisha ugusa wao mara ya kwanza. Sasa
Kona nyingine, Geoffrey Mwashuya jaza chini chini ile, Mahadhi alikuwa amekabwa, ukisikia kukabwa ndo ile. Mwashuya, Mwashuya kaa uzuri, Shabani Idd Chilunda, Abdul Haji. Dakika 90 zimemalizika na ligi kuu Vodacom kwa mwaka 2017-18 pia zimemalizika. Inaonekana anagugumilia maumivu mchezaji Abdul Haji, bila shaka kuna jambo.
Misuli ile nayo vile vile kwa jinsi ilivyo inaonekana kama miguu kama imekakamaa, wakati ambapo Kabwili naye akisujudu akiomba Mungu yale kwamba mchezo umemalizika salama. Pamoja na matokeo haya, amemwahi misuli kwenye miguu. Kuna wakati maeneo haya ya wanasema viazi kwenye miguu, muscles hivi vijimbi vile.
Kigimbi.
Sasa kwa hiyo inakuwa inaleta shida.
Razak Abalora, kijana ambaye ndo msimu wake wa kwanza kwenye ligi kuu ya Tanzania, akimaliza vizuri kwenye nafasi ya pili pamoja na Azam, kwa amefanya hivyo nabadilishana mahundi pamoja na makapu kwamba bwana ligi imeisha, chukua tu hiyo, naambia ina tatizo na wewe beba hii.
Anaachana kumbukumbu kuonyesha kwamba mara ya mwisho tulikutana ikawa hivi. Ni kumbukumbu nzuri.
Singano kukumbushana jambo na Gadiel umetoka huko huko pia. Domayo bila shaka jamaa anamwambia vipi ndugu yangu katukimbia tena kambi ya Taifa Stars, usitufanyie hivyo. Ishatokea Domayo, mchezaji akibalishana jazi zile.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.